Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyozungumza katika darasa yetu ya jana, katika darasa ambazo tumezianza jana kwa kusimama kwa muda mrefu, darasa za Ujue Ushia kupitia vitabu vyao vyenye kutegemewa. Malengo makubwa ya darasa hizi ni kuwafahamisha Waislamu Ushia uliopo ndani ya vitabu ulioandikwa na wanawachuoni wao kwa mujibu wa riwaya zao wao wenyewe, ili Waislamu wafahamu Ushia namna jinsi ulivyo. Akiamua kuingia katika Ushia aingie akiwa katika ilmu, na akiamua kuuacha Ushia basi auache akiwa katika hali ya ilmu. Sisi hatuzungumzi Ushia unaosemwa katika midomo na mashia wenyewe, kwa sababu mashia wengi wa humu kwetu hawauzungumzi Ushia ulioko ndani ya vitabu, bali wao wanatengeneza mazingira kuwaaminisha Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba Ushia na Usunni ni kitu kimoja, na ikhtilafu iliyoko baina Ushia na Usunni ni ikhtilafu ndogo ndogo ambazo tunaweza tukavumiliana kwa lengo la kulinda udugu wetu. Wanafanya hivyo kwa lengo la kuwavuta masunni kuingia katika Ushia. Sasa sisi tunaona ya kwamba tuna uwajibu, baada ya kulifahamu hilo, tuna uwajibu wa kuwatahadharisha Waislamu na kuwabainishia Waislamu ule Ushia ambao umeandikwa katika vitabu. Kwa hiyo darasa hizi zilikuwepo na biidhnillahi zitaendelea na hazitopumzika, yani hazitokatika mpaka pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatenganisha viwiliwili vyetu na roho zetu. Kwa hili ni jambo ambalo nalikumbusha na nitakuwa nikilikumbusha kila wakati. Lakini jambo la pili, sisi tunauelezea Ushia ulioko ndani ya vitabu. Mshia yoyote atakapoona ya kwamba haya tuliyoandika si ya kweli, haya tunayoyasoma si ya kweli, sisi tunawadanganya Waislamu, basi yeye anayo nafasi kukosoa, ima huku aliko akosoe, au anaweza akaja hapa akasema. Sisi tuko tayari kwa wakati wowote. Swala la mjadala tunalikariri na tunaendelea kulikariri kwamba sisi hatuogopi kujadiliana na mtu yoyote kuhusu Ushia. Shia yoyote ambaye anaona ya kwamba Anao uwezo kujadili mada yoyote katika hizi ambazo sisi tuko nazo tunazoziendeleza, basi sisi tuko tayari ima yeye atufate au sisi tumfate, kujadiliana kwa heshima na adabu. Tunayazungumza haya kwa sababu Mashia huwa wanajifanya wao wana akili sana, wamesoma sana, wanatambua sana, wanajiamini sana. Sasa sisi tunatakiwa tuwaonyeshe ya kwamba hatuwaogopi katika uwanja wowote, si katika uwanja wa ilmu na wala si katika uwanja wa mjadala. Haya tutakuwa tunayakariri mara kwa mara mpaka mwisho wa darasa zetu. Jambo la tatu tulizungumza katika darasa ya jana kwamba kila siku ya Ijumaa tutakuwa tuna darasa ya Ujue Ushia kupitia vitabu vyao, kwa kusoma yale ambayo tumeandika katika makala zetu ambazo zinatolewa kila siku ya Ijumaa. Kwa siku ya Ijumaa tutatoa makala na ile makala itasomwa katika darasa baadhi ya vipengele ili kuwafahamisha Waislamu kile ambacho kitakuwa kimebebwa ndani ya makala hiyo. Kwa hiyo wewe Muislamu utakayesikiliza ukawa umeipata makala hiyo ukasoma, utakuwa ushaelewa kwa ufupi maudhui iliyopo ni maudhui gani. Lakini kwa sasa tutatumia utaratibu wa kuelezea mgongano wa kimaandiko ulioko katika Ushia. Tutalifanya hilo mpaka pale itakapokuwa tumetosheka mgongano wa kimaandiko ulioko katika Ushia. Ushia unajigonga sana, hakuna ittifaq katika masala mengi. Utakuta huyu anazungumza hivi na huyu anazungumza hivi, na sababu kubwa kujigonga ni dini ya kutungwa, haikutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utakuta huyu anazungumza hivi na wanachuoni fulani anazungumza hivi. Malengo makubwa kuelezea huu mgongano wa kimaandiko ulioko baina ya dini ya Ushia ni kukufahamisha wewe Muislamu, ufahamu ya kwamba lau ingelikuwa hii Ushia ni jambo limetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi lisingekuwa na mgongano wa aina hii, mgongano ambao hauwezi kufanya jamu wala hauwezi kufanya tarjih. Kwa maana kila sehemu moja ukiishika basi inapingana na nyingine. Na mgongano huu wa kimaandiko haukuanza leo, ulianza muda mrefu, na katika vitu ambavyo vimepelekea baadhi ya mashia kuamua kuuacha ushia, baadhi ya mashia kuamua kuuacha ushia, wakabainikiwa kwamba hii si dini, yani si katika dini za Allah, ni huu ni Uyahudi ambao umefichwa kwenye kivuli cha kuwapenda Ahlul Bait wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile kwenye kuangalia hayo maandiko ni kuendelea kuwabainishia Uislamu tofauti kubwa iliyoko baina yetu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa na Mashia.
Tofauti ambayo hatuwezi kukaa pamoja, kwa sababu Shia yeye ana imani yake na Ahlu Sunna wal Jamaa naye pia ana imani yake. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba kama tutadumu na hii kazi kwa muda wa miaka 10, 15, 20, basi mimi ninaamini kwamba watu wataelewa. Mimi ninaamini hivyo kwamba watu wataelewa tu biidhnillah. Sasa katika darasa ya jana tulizungumzia suala la Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu kumuoa Umm Kulthum bintu Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu, kwa sababu Mashia wao wanaitakidi ya kwamba Umar ni kafiri, tena ni katika watu wa Mtume, na wanaamini Ali bin Abi Talib ni Muislam, tena ni kiongozi maasum. Lakini tunamkuta huyo Ali ambaye ni kiongozi maasum anamuozesha binti yake Umar bin Khattab, ambao kwa mujibu wa Shia ni mtu kafiri. Hili linapelekea kuona ya kwamba imma Mashia watakuwa ni waongo juu ya itikadi yao ya Umar kwa Umar bin Khattab. Si kweli kwamba Umar ni kafiri, Umar ni Muislam. Ndio maana Ali bin Abi Talib akamwozesha binti yake. Au huenda ikawa Ali alikosea, alifahamu Umar ni kafiri, halafu hivyo hivyo na ukafiri wake akaamua kumpatia binti yake. Kwa hiyo utaona ya kwamba ni jambo ambalo hakuna mahala pa kushika. Ukiliamini hili linakupelekea kulikataa lingine. Yaani ukiamini ya kwamba, ukikubali ya kwamba Umar alikuwa ni kafiri, basi kwa kutetea itikadi ya Kishia kwamba Umar ni kafiri, utamtia dosari Ali bin Abi Talib. Kwa nini? Kwa kumwozesha binti yake mtu ambaye ni kafiri. Hapo utakuwa umetetea itikadi ya Shia ya kuamini kwamba Umar ni kafir, lakini hapo hapo utamtia dosari Ali bin Abi Talib ambaye kwa Mashia wanadai ni kiongozi maasum. Ukisema ukubali kwamba Umar alikuwa ni Muislamu ili umtetee Ali kwamba hakufanya kosa kwenye kumwozesha binti yake Ummu Kulthum, utakuwa na kinyume na itikadi ya Shia. Sababu Shia haamini hata kwa dawa, haamini kwamba Umar alikuwa ni Muislamu, na ndio maana hauwezi kumsikia Shia anasema Umar radhiallahu ta'ala anhu, hawezi kusema hivyo. Sasa unakuta ya kwamba hili jambo moja hili linakuwa lina mgongano. Huwezi kufanya jamaa ukachukua hii rai ya Umar ni Muislam au Umar ni kafiri, Ali amekosea au Ali amepatia. Ukifanya jamaa zinakataa. Ukisema upatie nguvu upande mmoja juu ya upande mwingine, kwa mmoja wa itikadi ya Shia pia inakataa. Kwa mtu mwenye akili akilitafakari hili jambo kwa undani zaidi, tabainikiwa ya kwamba hili jambo, hii itikadi ya kuamini kwamba Umar ni kafir sio itikadi ya kweli, si itikadi ya sawa sawa. Na leo kama ingelikuwa ni itikadi ya sawa sawa, Ali bin Abi Talib asingeweza kukubali kumwozesha binti yake mtu ambaye ni kafir. Haiwezekani, kwa sababu Muislamu wa kawaida tu katika zama zetu hawezi kulifanya jambo hilo. Vipi ilifanya hilo na Ali bin Abi Talib min ashabi Rasulillah?